Spika, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru kupata fursa ya kuchangia bajeti ya 2024/2025. Ndio bajeti ambayo waheshimiwa wabunge tutaisimamia vizuri. Lakini bajeti ya mwakani inawezekana tukaipitisha mwakani, inawezekana ama tukaja kuikuta au tusiikute. Nitaka niwakumbushe kwamba mwakani mkipitisha bajeti kama hii, mwaka unaofuata tutakuwa wachache humu, wengine tutaangalia wenzetu kupitia kioo. Kwa hiyo bajeti muhimu sana hii kuisimamia, Mheshimiwa Naibu Spika, tukatende wema kwa watu wetu. Lakini niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, nikipata nafasi ya kusema mafanikio na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jimbo la Tarime Vijijini nitachukua muda mwingi. Nitoshe kusema namshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo ametendea kwa watu wa Tarime Vijijini. Ninapozungumza wanafahamu maeneo ambayo amepeleka shule, kapeleka maji, kapeleka barabara, kajenga zahanati na watu wanaendelea kupata huduma. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, wako mawaziri ambao wamefanya kazi nzuri sana kwa miradi yao katika jimbo langu. Siwezi kuwataja wote, lakini itoshe wanajijua ambao wameenda jimboni kwangu, wametoa mambo mazuri na wananchi wangu wametulia katika eneo lile. Hata leo naposema Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wa Mara umetulia. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi anafanya kazi nzuri na DC. Imebaki sehemu moja tu, juzi mliona pale kuna tatizo, naomba lifanyiwe kazi. Juzi mliona pale kuna tatizo, narudia tena kule kuna shida kubwa ili ifanyiwe kazi, vinginevyo moto unavuka na kule kwetu tutachoma na kwa utaratibu tunaojuana vizuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, mawaziri wawili, Mwigulu Nchemba wakati mimi nikiwa nakuwa rais wa chuo alikuwa kampeni manager wangu, lakini pia Kitila Mkumbo ni mwanafunzi wangu kisiasa, lakini pia kitaaluma amenifundisha adolescence pale Mlimani. Kwa hiyo maprofesa na daktari wote na ni wajukuu zangu, lakini naomba wasikilize, kuna maeneo yana changamoto. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la TAMISEMI TARURA, mahitaji ya fedha ambayo ilipaswa kwenda kwa dharura wanadaiwa bilioni 226 mpaka sasa. Kulikuwa na bajeti ya nyongeza shilingi bilioni 350 hazijaenda katika eneo hilo. Tungetamani kuona namna fedha inaenda kwa maeneo ya dharura kurekebisha miundombinu ya TARURA, lakini pia kuongeza bajeti katika miundombinu ambayo wabunge tuliahidi katika majimbo yetu. Lakini pia kuna changamoto kwenye afya na elimu. Fedha zimesomeka kwenye mfumo, lakini miradi pia haitekelezeki. Wangu Tarime naona iko na shida hiyo, sijui wenzangu katika majimbo mengine hali ikoje katika eneo lenu. Lakini katika miradi ya maji kule Tarime tuna asilimia 30 ambayo haina maji kwenye vijiji mbalimbali, lakini wanadaiwa fedha madeni. Mkoa wa Mara katika idara ya maji RUWASA zaidi ya shilingi bilioni 5.3, bilioni 5 wanadaiwa hizo hela ipelekwe ili miradi ya maji iweze kukamilika katika maeneo pale. Miradi mingine inaendelea, lakini pia kuna changamoto hiyo. Lakini tuna mradi wa Ziwa Victoria ambao mimi nautegemea sana katika jimbo langu, fedha ni pungufu katika eneo hilo, hazijatosha. Lakini vile vile Wizara ya Ujenzi, barabara ya Zanzate Nata wanadaiwa deni shilingi bilioni 6.09. Mugabiri Nyamongo wanadaiwa shilingi bilioni 6.865. Uwanja wa ndege Musoma wanadaiwa shilingi bilioni 3.871. Barabara ya Tarime Mugabiri Nyamongo Mgumu wanadaiwa shilingi bilioni 7.991. Jumla ya deni katika Wizara ya Ujenzi wanadaiwa shilingi bilioni 24.776. Hizi zinatakiwa mkoa wa Mara tupate huduma katika maeneo ambayo nimeyataja. Lakini Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, chuo cha VETA Nyamongo kimesimama kabisa, hakuna ujenzi, maana yake hakuna fedha. Lakini Wizara ya Kilimo, ujenzi wa soko la mazao ya kimataifa pale mpakani Sirari eneo la Ngerengere shilingi bilioni 1.9 hazijaenda na ili soko halijaanza kujengwa. Lakini madini, Mheshimiwa Waziri namshukuru sana, alikuja juzi kule Nyamongo akatoa taarifa njema kwa vijana kwamba watoa maeneo kwa wachimbaji wadogo. Lakini tumeomba tupewe mtambo wa uchimbaji kwa Tarime tu, kwa sababu ukienda katika Tarime mjini na vijijini kwa maeneo mengi pia vijana wanachimba ili waweze kupata usaidizi. Ukienda mawasiliano, ukanda kutoka Rorya nenda Sirari, Mtemurabu kule Nyansincha mpaka Nyanungu, hakuna Radio Tanzania, hakuna minara ya simu. Mawasiliano watu wangu wanapata habari za Kenya kama mnavyoziona kwenye mitandao. Na wakati mwingine siasa yetu pia imefanana fanana kwa sababu watu wetu hawaoni mambo mazuri ya Tanzania, hata hotuba za Mheshimiwa Rais mpaka upeleke kwenye smartphone.
Na wachache hawana. Hapa fedha inatakiwa ili tupate huduma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na changamoto, mfumo unaitwa NeST. Huu mfumo ni mpya, umetolewa kwa ghafla nchi nzima, watu wanahangaika nayo, wataalamu hawajafundishwa vya kutosha, kwa kuna changamoto. Lakini nilishangaa katibu mkuu alitoa mwongozo kwamba angalau kwa ngazi ya chini, kwenye halmashauri, kwenye kata, kwenye vijiji waendelee utaratibu wa kawaida wakati wanaenda kwa familia na mfumo huu. Akaandika barua kwa wakurugenzi akawapa. Mtendaji mkuu wa PPRA naye akaandika barua akafuta barua ya katibu mkuu. Sasa nikashangaa katibu mkuu wa TAMISEMI anaandika barua kutoa maagizo ili miradi isikwame kule kwa sababu fedha zipo. Mtendaji mkuu wa idara anafuta ile barua. Sasa sielewi, mtanisaidia serikali siku kama imebadilika, lakini kwamba inakuwa kwaje, imeleta mkanganyiko. Lakini malipo yamechelewa sana, wazabuni hawalipwi, makandarasi hawalipwi. Mheshimiwa Waziri, pia hili ni jambo la kufanyia kazi. Fedha ukisema ipo inaonekana kule, watu wafanye kazi, wapate waweze kupata huduma mbalimbali. Lakini vile vile matumizi mabaya ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba katika eneo ambalo serikali inapaswa kujikita, tunaona kwenye mitandao huwa haipendezi. Hata yale mabishano ambayo Mheshimiwa Lucy Mayenga ameweza kuchangia ni maneno ambayo kwa kweli nitaka niwashauri waheshimiwa bunge, kama mnaona kuna wizi zinaandikwa kwenye mitandao, wananchi pia wanasoma kwamba wao wana shida ya maendeleo, wanachangishwa fedha kwenye miradi ya maendeleo, wanalipa kodi, alafu wanaona viongozi ambao wamepewa heshima na imani na Mheshimiwa Rais kwenye nafasi mbalimbali wanaonekana wanavuja mali na hakuna kama mtu anaweza kuwakemea. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika sio sawa sawa. Kwa mfano nataka niwashauri Mheshimiwa Spika, kama bunge, habari ya sukari mnachanganya sana akili. Mnapozungumza habari ya rushwa, mimi sijaenda kwenye viwanda vinavyozalisha wala sijaenda nje. Jambo hili ni la Watanzania, ni la wabunge. Na kama kuna waziri amekula rushwa au mbunge amekula rushwa, hao watu watajwe hapa washughulikiwe, tusichafuane humu ndani. Hili jambo na mambo Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Spika mlisimamie, tujue ukweli ni upi ili tuweze kuamua. Mambo kaza kutambiana hapa, mmetulisha, haiwezekani. Hili ni bunge la Watanzania, ipo live. Mnataja habari ya rushwa kwamba kuna waziri ameleta mpango humu ndani, kazi yake amepiga dili. Kuna waziri mwenzake ndani ya serikali anamhujumu. Hawa wanamhujumu Mheshimiwa Rais. Likitokea kutokea sisi wote undani tutahukumiwa, hatuwezi kutoka. Kwa hiyo jambo la sukari lifanyiwe kazi, tuito kama ni semina, iwe ni open discussion, tuelezwe faida ya kuleta sukari kutoka nje ni ipi bila chenga chenga, na faida ya kuimarisha viwanda vya ndani ni ipi. Tuamue kama Watanzania, tusiamuliwe na watu tunaisema matango pori hapa. Mheshimiwa Spika, sio sawa sawa. Hili ni bunge la Watanzania. Jambo muhimu sana hili lisifanyiwe kampeni. Kama kuna mtu ameenda kwa mkodo watajwe, na hao hawafai kuendelea kuwa bunge katika bunge hili kwa sababu hawana uzalendo wote ule. Lakini nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, imezungumzwa habari hapa za ushoga. Sasa nataka nirudi kwenye hoja hii vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nionyeshe wabunge na Watanzania kwamba tunalo shida, tuna tatizo ya kitaifa. Habari ya ushoga, usagaji, ubahasha na ulawiti ni kubwa. Jambo hili limeingizwa kwenye Twitter X kwamba kutakuwa na maudhui ya ushoga na ngono. Nampongeza mwenyekiti wa vijana kawaida, ametoa kauli, lakini sione kauli ya serikali. Tunajua kuna vitu vingi kwenye Twitter, lakini vizuri kama serikali, kama taifa tukubaliane mambo gani tuonyeshe, mambo gani tusionyeshe. Haya mambo yametolewa, yanaendelea na hakuna tamko. Lakini nataka nikuonyeshe Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 mwezi wa 5 kuna meneja yule wa Ramada ambaye alionekana kwamba ameteuliwa kuwa rais wa mashoga hapa Tanzania. Alifanyiwa sherehe, alafu tunaambiwa kwamba amekimbia. Hivi amepita katika mpaka upi? Hakuwa na pasipoti. Wakati anafanya sherehe hakuna viongozi wa serikali katika eneo hilo. Huu ni usanii. Wizara ya Mambo ya Ndani iko wapi katika jambo hili? Yaani mtu ameteuliwa rais wa mashoga. Yaani nchi hii tuna rais wa nchi, alafu tuna rais wa mashoga. Shambu unasi. Haiwezekani. Haya ni mambo ambayo hayafurahishi Mheshimiwa Naibu Spika. Lazima yafanyiwe kazi. Lakini nawaambia waheshimiwa wabunge, hiyo haitoshi. Yako mambo ya kihuni mengi. Huyu Athumani Kapuya kampuni ambaye tarehe 3 mwezi wa 6 alikamatwa kule, nimpongeze Mheshimiwa Rais Paulo Chacha. Hiyo ndio tabia ya Wakuria bwana. Kwamba ulikuwa na msimamo. Ameshughulika na wale watu, lakini maswali yafuatayo yajibiwe. Ile kampuni makao makuu ni Dar es Salaam. Dar es Salaam wanasema nini? Alikuwa na vitabu kule kwenye eneo lile zaidi ya 8,000.
Vitabu vile vina maudhui ya ngono na ushoga, lakini vimeteketezwa. Sasa mpaka leo hivyo vingine waziri wa elimu anasema.
Mheshimiwa Waitara, asante. Kengele ya pili. Mheshimiwa Sara, Mheshimiwa Waitara, unachukua nafasi za watu wengine, unachukua muda wa wabunge wengine. Muda wako unga mkono, mengine andika kwa waziri.
Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Protas.